Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes bwana, huenda ni kweli dhamana ya Diamond Platnumz kuweza kuwa na bibie Zari the Boss Lady ipo mikononi mwa Hamisi Tale Tale ambaye ni manager wa Diamond Platnumz, lakini pia vile vile kupitia ukurasa wake wa Instagram na kurasa nyingine za mitandao ya kijamii, bibie Zari the Boss Lady ameweza kuposti picha ambayo kiukweli ameambatanisha na caption nzito kidogo. Moja kwa moja naweza nikasema masuala haya yamekuwa yakileta gumzo na pia vile vile yakileta maswali mengi kwa mashabiki wao, lakini mwisho wa siku jambo kama hili linakuja kumalizwa na vitu kama hivi. Sasa ukweli wa jambo unajulikana kwa sababu moja ya watu ambao waliweza kupambana usiku na mchana kuweza kuhakikisha Diamond Platnumz anaweza kurudiana na Zari alikuwa ni Babu Tale. Babu Tale aliweza kufunga safari kutoka nchini Tanzania mpaka nchini Afrika ya Kusini yeye peke yake ili aweze kwenda kumwombea msamaha Diamond Platnumz. Na kwa nini alikuwa Babu Tale? Inasemekana kwamba Babu Tale na Zari ni watu ambao wanaelewana sana na ni watu ambao wanaheshimiana sana. Ukiachana na hivyo, Zari mwenyewe aliwahi kufunguka na kusema kwamba Babu Tale ni moja ya watu wastaarabu, lakini pia vile vile amekuwa akimheshimu sana na kumchukulia kama moja ya wazazi wa Diamond Platnumz, lakini pia vile vile anaamini katika lile ambalo analifanya. Sasa kupitia ujumbe ambao ameuacha leo hii Zari the Boss Lady, naweza nikasema kila kitu sasa hapa kipo hadharani na moja kwa moja hili ni fumbo, na siku zote wanakwambia fumbo mfumbie mjinga, mwelevu ataling'amua. Sasa moja kwa moja tukasema kwamba isiwe kesi, kwa sababu hawa watu wamekuwa na wadau wengi, basi tuweze kukuletea taarifa hii. Lakini kabla ya yote, naweza nikasema moja kwa moja kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, na tutaendelea kukuletea taarifa pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa na kuweza kutufikia, basi hata zikiwa katika chanzo cha giza kabisa, basi utazipata hapa hapa Matukio Online TV. Anaandika Zari the Boss Lady, huyu mwanadada mrembo kabisa. Jana akiwa bungeni aliweza kupata nafasi ya kuweza kukutana na manager Diamond Platnumz, Hamisi Tale Tale. Anakwambia mwanadamu mwenye malengo anaweza kubadilisha rangi ya nguo, nyumba ya kuishi, hata anaweza kubadili muonekano wa mwili wake, lakini sio tabia yake. Asante Godfather Tale, jana ndiyo nilipata muda wa kufanya mazungumzo na wewe japo kwa uchache tangu umepewa dhamana ya kuwawakilisha wana Morogoro Kusini Mashariki, kwa maana ya mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki Hamisi Tale Tale. Lakini ya kuishia hapo, Zari anakwambia jambo kubwa nililolipata faraja ni kwamba nimekukuta Godfather Tale ni yule yule, hujabadilika, huna maringo, huna dharau na unamsikiliza kila unayemuona, na nimefurahi kuona kuwa bado ni mwenye kutamani malengo kwa kila anayekuzunguka. Endelea na moyo huo ili ufikishe malengo ya watu wako wa taifa kwenye mafanikio makubwa. Kiukweli huu ni ujumbe mzito kidogo. Moja kwa moja ukija kuzingatia ujumbe wa mwanzo kabisa hapa, anakwambia mwanadamu mwenye malengo anaweza kubadilisha rangi ya nguo, nyumba ya kuishi, hata anaweza kubadilisha muonekano wa mwili wake, lakini sio tabia. Hapa kuna kitu ambacho Zari amekitarget. Sasa moja kwa moja naweza nikasema ni jambo zuri, na hii inaonyesha moja kwa moja kwamba wawili hawa ni watu ambao wamekuwa wakishibana na kuelewana sana, kwa sababu si mara ya kwanza Zari kuweza kuposti picha ya Tale na kuweza kuachia caption nzito kama hii. Kiukweli naweza nikasema ni jambo ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa hamu sana. Lakini ukiachana na hayo yote, inaonekana moja kwa moja ni kwa namna gani Zari anamheshimu sana Tale, lakini pia vile vile ambayo inasemekana waliweza kuyazungumza kipindi ambapo Tale alikuwa ameelekea nchini Afrika ya Kusini, ilikuwa ni mpango mkakati kwamba endapo kama Simba anabadilika kwa vitu kadha wa kadha, basi Zari atakuwa yupo tayari kuweza kurudiana naye. Na inasemekana kwamba moja ya mikakati ni kwamba ikiwezekana hata mahusiano yao basi waweze kuweka private kidogo, kwa sababu ilikuwa inaonekana kabisa kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakipambana usiku na mchana kuweza kuhakikisha mahusiano ya watu hao yanavunjika. Sasa jambo hilo ni jambo zito na ni jambo ambalo lilikuwa likipaswa kupewa uzito kidogo, na ndio maana hata leo hii baada ya muda mrefu kupita, Zari amekuwa na nafasi kubwa ya kuweza kuja nchini Tanzania na kuendelea na shughuli zake, lakini pia vile vile kuweza kumtembelea Diamond Platnumz, nguri wa muziki wa Bongo Flava. Sasa jambo hili naweza nikasema hatimaye limeweza kupata ufumbuzi, na zile story ambazo zilikuwa zikisema kwamba huenda wawili hawa wakawa wamerudiana inasadikika ni kweli na ni kwa asilimia kubwa sasa, kwa sababu hata Babu Tale mwenyewe amesema kwamba moja ya vitu ambavyo vinasubiriwa mwezi huu ni vitu vikubwa na watu wataweza kupatwa na mshtuko kidogo, kwa sababu wamekuwa wakizungumza maneno mengi ambayo hawayatambui, lakini wamekuwa wakimshambulia msanii wao Diamond Platnumz kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano. Na ni muda mrefu sasa Simba hajaweza kutambulisha mahusiano yake tokea pale ambapo aliweza kuachana na mrembo Tanasha Donna Oketch kutoka nchini Kenya, na inasemekana kwamba moja ya watu ambao walichagiza kwa ukaribu zaidi kuweza kushindikana kwa mahusiano hayo alikuwa ni Bi Sandra mwenyewe na dada yake na Diamond Platnumz kwa maana ya Esma. Na hiyo yote ilikuwa ni kuweza kuona ni kwa namna gani hawa wote wanamkubali sana bibi Zari the Boss Lady. Sasa ili waweze kukamilisha, basi moja ya mikakati ni kwamba hata Tanasha ilipaswa aweze kuondoka pale alipokuwepo. Jambo hili lilikamilika na hata wakaanza kumuita Esma Yuda, lakini pia vile vile wengi walikuja na maneno mengi na kusema kwamba inakuwaje Simba anakuwa anachaguliwa mke kwa maana ya mwanamke wa kuishi naye na mama yake, kwa nini asingeweza kufanya maamuzi yake yeye mwenyewe? Lakini mwisho wa siku tuliweza kuona chambuzi mbalimbali za watu, hata Mange Kimambi aliweza kufunguka na kudai kwamba yeye mwenyewe asingeweza kukubali kwa lile jambo ambalo alikuwa amelifanya Tanasha, na hata hivyo kuweza kuvuruga mahusiano hayo. Moja kwa moja naweza nikasema watu wamekuwa na mapenzi ya dhati kutokana na kazi mbalimbali, lakini pia vile vile mchango alionao Diamond Platnumz katika industry ya muziki, lakini pia vile vile katika jamii nzima. Watu ndio maana wamekuwa wakiendelea kutoa mchango wao wa mawazo, na hata pale ambapo linakuja jambo la kumsupport, ndio maana leo hii tunaweza tukaona jambo zima la BET limegeuka kuwa mada kubwa na topic kubwa na nzito, kwa sababu kila mmoja anaona anayo haki ya kuweza kumsupport, lakini wapo ambao wanaamini kabisa kwamba Simba hastahili kusapotiwa na watu wanatofautiana. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema jambo hili la Simba na Zari moja kwa moja limeweza kupatiwa majibu. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vinakuja, tumeambiwa tuwe wapole, na mimi naamini kabisa kwamba lile jambo tunapaswa kuturia, kwa sababu vitu kama hivi siku zote wakati sahihi vinakuja vyenyewe. Na Simba wakati mwingine amekuwa akiadhibiwa na mama yake kwa maana ya Bi Sandra kutokana na mchakato mzima wa yeye kushindwa kuwa katika mahusiano au kushindwa kuweza kufunga ndoa na mwanamke ambaye anaeleweka. Sasa jambo kama hili si jambo zuri, na hivyo basi Simba inaonekana ni kwa namna gani anapitia changamoto na hata kuweza kukosana na mama yake wakati mwingine, jambo ambalo yeye mwenyewe hapendi. Mashabiki wamekuwa wakimuombea Simba na kuweza kutamani aweze kurudiana na bibie Zari the Boss Lady, wengi wakiamini kabisa kwamba huyu ndiye mwanamke ambaye alikuwa akimfaa Simba. Na kwa haya ambayo yanaendelea leo hii hapa Tanzania ya Zari kuweza kupewa hata ubalozi wa hiari ni jambo zuri na ni jambo kubwa, lakini pia vile vile kuwa balozi wa makampuni mbalimbali ni vitu ambavyo Watanzania wametamani sana kuweza kuona Simba na Zari wanashirikiana na hata kuweza kurudisha mapenzi yao. Na moja ya vitu ambavyo tumeanza kuviona, hata viongozi mbalimbali wa serikali wameanza kusema kwamba Diamond Platnumz, hebu fanya mchakato uweze kurudiana na mama watoto wako, kuna siku utakuja kukumbuka maneno ya watu. Nini maoni yako? Unayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kudrop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana notification, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu. Baki nasi Matukio Online TV. Asante sana.